Rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad al-Amin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazungumzia kuhusu kusengenya. Ebu kabla ya kumsema binadamu au kumsengenya mtu mbele za watu hivi, toka we mwenyewe kasimama mbele za watu, alafu sema mimi fulani na aibu zangu hivi hivi. Anza kutaja zile aibu zako mbele za watu. Utaweza kweli? Huwezi. Kwa sababu gani? Ni jambo baya. Vipi unaweza ukasimama mbele za watu au mbele ya mtu ukatoa aibu za fulani na fulani na fulani? Je, unajua kama ni dhambi kubwa? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'an Karim, ahab ahadukum an yakul lahm akhi mayit fakarihtumuh. Je, unaweza ukala nyama ya ndugu yako aliyekufa? Si utaichukia? Qur'an Karim, Allah anasema maneno kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa mfano ya hii aya, maana yake iko vipi? Kusengenya kumegawanyika katika sehemu hizi mbili. Kuna kumsema mtu yeye aibu zake wakati yeye hayupo, hii ni kumsema, kumsengenya. Kuna kumsema mtu jambo ambalo hajalifanya na yeye hayupo, hii ni kumsingizia. Hili la pili lina dhambi kubwa kushinda la kwanza, na vyote viwili hivi vimetoka katika nini? Kusengenya. Kwa hiyo ikiwa huwezi kwenda kusimama mbele za watu ukatoa aibu zako, kwa nini unaweza kwenda kusimama ukasema aibu za watu? Ndugu yangu Muislamu, ukhti Muslima, ukimsema mtu, ukimsengenya mtu, rudia ukamwombe msamaha ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Iwapo utashindwa kufanya jambo kama hilo, basi kesho siku ya Kiyama utapata hesabu kubwa ambayo itakuathiri katika hesabu hasanati zako. Utanyang'anywa zile hasanati zako, sababu utakuta watu wengi wamesimama mfoleni wanasema, ya Allah, huyu bwana kanisema siku fulani. Unachukuliwa hasanati zako anapewa. Ya Allah, huyu fulani kanisema. Unachukuliwa, mwisho wako unajikuta wewe mfallis, huna chochote. Huu ni ujumbe nimekuletea ndugu yako. Naomba ufanye kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.